Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
E bwana, karibu ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana ndani ya Spoti Leo. Kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji watatu kutimuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati mashabiki wakimlilia James Kotei, yeye pia ameweza kufunguka nia na matamanio yake ya kurejea ndani ya klabu hiyo. Basi ni kuombe uweze kuungana na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii, pia kubofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Spoti Leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha una subscribe channel hii ya Spoti Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii inayohusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wala kutokea pale maeneo ya Kariakoo, ambapo taarifa hii inasema kwamba upo uwezekano mkubwa wa mastaa wakubwa ndani ya Simba kutimuka kunako klabu hiyo kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Bara baada ya kupata ofa nono za kucheza soka nje ya nchi ikiwemo Afrika Kusini. Mastaa hao ambao wanaotaka kuondoka ndani ya Simba wote mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu, ambapo ni Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Hassan Dilunga HD, huku mmoja wao Clatous Chama akiwa na mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kwa mwaka mmoja mzima. Kati ya wachezaji hao wapo wale ambao tayari uongozi wa Simba umeanza nao mazungumzo nao kwa ajili ya kuongezea mkataba ya kuendelea kukipiga katika klabu hiyo kwa msimu ujao. Habari zinaeleza kuwa Clatous Chama anahitajika na moja ya klabu kubwa Afrika Kusini ambayo ipo kwenye mazungumzo, huku Yanga ikitajwa nayo kuwania saini ya mchezaji huyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Hassan Dilunga anahitajika na nchi za Afrika Kusini na Uarabuni na huenda akatimuka mara baada ya maambukizi ya virusi vya korona kumalizika. Aidha, aliweza kuongeza kuwa Sharaf Eldin Shiboub anahitajika na klabu kubwa za Afrika Kusini, Sudani na Misri ambazo zote zimeonyesha nia ya kumhitaji, na yeye mwenyewe ameomba aondoke kwa kile kinachodaiwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha mpya. Hapa anamzungumzia kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Nikinukuu alisema kuwa Simba huenda ikapata pigo kubwa la kuondokewa na viungo wake watatu wakubwa katika msimu ujao wa ligi, ni baada ya wachezaji wenyewe kuonekana kutaka kuondoka. Kati ya wachezaji hao wanaotaka kuondoka, wawili wameonekana kutokuwa na furaha na timu hiyo kwa kile kilichoelezwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha Sven Vandenbroeck. Wachezaji hao waliofuatwa na viongozi kwa ajili ya kuongeza mikataba mpya, lakini wameomba mazungumzo yafanyike mara baada ya mikataba yao kumalizika ndani ya klabu hiyo. Taarifa hii iliweza kutolewa na msema taarifa huyo. Aidha, ofisi mtendaji mkuu wa timu hiyo Senzo Mazingisa hivi karibuni alisema kuwa timu yao haitakubali kumwachia mchezaji yoyote watakayemhitaji ambaye mkataba wake unamalizika, na badala yake itaweza kupambana kuwabakiza wachezaji hao. Tuelekee kunako taarifa nyingine ambayo inamhusu kiungo ambaye alishawahi kucheza ndani ya klabu hiyo. Hapa anamzungumzia James Kotei, ambapo taarifa zinadai kwamba mchezaji huyo ameweza kufunguka nia yake ya kutaka kurejea ndani ya klabu hiyo ya Simba Sport Club, huku mashabiki wakitaka aliyekuwa kiungo wao mkabaji James Kotei arejeshwe ndani ya msimu ujao kuitumikia timu hiyo iliyopo kileleni mwa Ligi Kuu Bara msimu huu, lakini pia akielezwa kuviziwa na masimu wao wa jadi klabu ya Yanga. Mgana huyo amefunguka sababu ambazo zinaweza kumrejesha katika ligi kuu Tanzania bara. Awali zinaeleza tetesi kuwa Kotei yupo mbioni kurejea ligi kuu bara na huenda akatua katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba ama watani wao Yanga Sport Club, baada ya klabu hizo kila moja kudaiwa kuhitaji saini ya mchezaji huyo, lakini kiungo huyo amesema kuwa endapo hilo litatokea basi atawapa nafasi zaidi timu yake hiyo ya zamani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kotei anayecheza katika klabu ya FC Slavia iliyoko huko Belarus, baada ya mapema mwaka huu kusaini mkataba wa mwaka mmoja, alisema kipindi alitumikia Simba, mashabiki wa timu hiyo aliweza kuonyeshwa mapenzi makubwa kwake, hivyo atalazimika kuipa nafasi zaidi kama akiamua kurejea kucheza soka Tanzania. Nikimnukuu alisema, muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi, lakini kwa sasa akili yangu ipo Slavia. Ukifika muda huo ninaamini itakuwa Simba. Kwanza nilipokuwa hapo nimeishi vizuri kuanzia mimi, mashabiki pamoja na wachezaji pia viongozi wangu. Hayo ni maneno ya mchezaji huyu James Kotei, ambapo alisema akiwepo katika klabu hiyo aliweza kuonyeshwa mapenzi ya dhati na wachezaji wenzake, viongozi pamoja na mashabiki. Lakini mchezaji huyo alisema kutokana na hali hiyo Simba watakuwa katika nafasi ya kwanza kurejea endapo muda wa kurudi kucheza soka Tanzania utafika. Kiungo huyo alisema bado anakumbuka mapenzi ambayo alionyeshwa na wanasimba kipindi ambacho aliweza kuchezea timu hiyo na kufanikiwa kuchangia kupata ubingwa wa ligi kuu na kufikia hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kotei ambaye alitua Slavia akitokea Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini aliyojiunga nayo baada ya kumalizika kwa mkataba wake na klabu ya Simba, aliweza kutengeneza combination nzuri na mchezaji Jonas Mkude katika safu ya kiungo wakati akiwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Tangu kuondoka kwa Kotei, safu ya kiungo mkabaji ya Simba haijatatuliwa, huku kwa nyakati tofauti makocha wa timu hiyo wakijaribu kuwatumia wachezaji kama vile Mzamiru Yassin na Mbrazili Gerson Fraga ambao wameshindwa kutengeneza combination nzuri ama chemistry yao pamoja na mchezaji Jonas Mkude. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaacha komenti yako kupitia Spoti Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Pia shukrani zangu za dhati nizipeleke kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Spoti Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako Beko kupanda na kushuka, ajezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Spoti Leo.